Tu ya FEABOY. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Katika video leo tutakwenda kuangalia nafasi hizi za kazi CRDB Bank. Nafasi za kazi CRDB Bank. Nafasi ambazo zimeweza kutoka ni kama hii, kuna specialist data quality na deadline ni tarehe 20 mwezi wa pili 2026. Alafu kuna corporate relationship manager Kinshasa for DRC Congo citizen only. Kwa hii wanatakiwa apply wa DRC Congo only. Specialist data quality hii wanatakiwa apply Tanzania. Lakini pia kuna manager customer experience for DRC Congo hiyo pia, na manager business development for DRC Congo, sales and service support officer for DRC Congo, corporate media officer Kinshasa Congo hiyo. Kuna nafasi za Congo. Nafasi nyingine ya Tanzania ni specialist ICT governance Tanzania head office, deadline ni tarehe 20. Zonal relationship manager tourism desk Northern Zone, deadline tarehe 24 mwezi wa pili 2026. Kwenye peji ya pili tutakwenda kuangalia pia kuna nafasi zingine, specialist core network, specialist business intelligence, hizi ni za Tanzania, na data integration Tanzania, manager head office DRC only. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi kama hizo za CRDB. Kwa hiyo sasa namna ya kuweza kuapply, utabonyeza hii neno hapa ili kuweza kuapply, na nafasi hapa number of opening ni 2. The role utaweza kusoma key responsibility au principal responsibilities, duties and responsibilities utaweza kuzisoma hapo. Qualification required pia utaweza kuziangalia hapo. Deadline kama inavyoonekana, na baada ya hapo utabonyeza neno apply. Kwa hiyo kama hujawahi kujisajili, utatakiwa kujisajili, uta continue hapa with Google. Kwa hiyo utabonyeza hapa continue with Google ili kuweza kufungua akaunti yako hapo. Utabonyeza akaunti au email ambayo unataka kuitumia kuingia nayo au kufungua nayo akaunti yako ya katika CRDB portal ili kuweza kuomba nafasi za kazi. Na applicant consent and collection processing service, kama unavyoona hapo tayari nimeshaweza kuingia katika akaunti, kwa hiyo nitabonyeza neno accept. Then kama unavyoona hapa tayari nimeshaweza kuingia katika akaunti yangu, applied ni zero, sija apply chochote. Sasa mfano sasa uta apply hii hapo, utabonyeza hiyo neno, utasoma. Baada ya hapo utabonyeza neno apply, then specialist network deadline. Sasa hapo utatakiwa kujaza taarifa zako, personal details hapa kuna first name, kuna middle name, last name, date of birth, utaselect gender, phone number, country of residence, region, PO box yako utajaza, physical address utajaza, nationality, place of domicile, national ID, current role, currency pia utajaza japo ni optional, current salary optional, expected salary optional, notice period pia utaweza kuweka, tell about yourself, utaandika about yourself, utajielezea hapo, experience if any, tarehe ulioanza hapo. Baada ya kumaliza, kama una field nyingine pia unaweza ukabonyeza hapa kuweza ku add field. Then utakuja kwenye educational background, utajaza taarifa zako za educational background hapo, utajaza kama kuna nyingine una add tu hapa. Alafu kuna current employer if any, kama ipo pia utaweza kujaza hapo. Na first referee, referee wako au mdhamini wako wa kwanza utaweza kumjaza hapo. Utajaza jina lake la kwanza, jina la kati, jina la mwisho, namba zake za simu na email address na relation yako. Second referee pia utajaza kama hivyo hivyo wa kwanza, na third referee, referee wa tatu utawajaza. Baada ya hapo, attachment required document, curriculum vitae ya kwanza, curriculum vitae utaiupload hiyo ya kwanza. Ya pili ni salary slip, pia utaweza kuupload salary slip. Ya tatu ni application letter, pia utaweza kuiupload hapo. Ya nne ni NIDA ID au national ID, pia utaweza kuiupload. Baada ya hapo pia utaupload educational certificate and defined certificate, pia utaweza kuziupload. Upload your CV, application letter and NIDA ID in the required document section. Salary slip required. If not available, upload payment proof, work experience proof or an introduction letter. For each educational entry, upload the corresponding certificate. Accepted form ni PDF. Maximum size ni hiyo hapo profile. Kwa baada ya kukamilisha yote hiyo, utabonyeza neno proceed. Kwa hiyo hizi hatua ukizifuata utaweza kuapply kazi yako kupitia CRDB vizuri kabisa. Asante na karibu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu.